Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimefunga kuwahoji wabunge watatu miongoni mwa wabunge 19 wa viti maalum waliofukuzwa wanachama wa chama hicho, kikisema kuwa hakina maswali zaidi kwa wabunge hao. Wabunge walioachwa kuhojiwa maswali ya dodoso leo Jumatatu ni pamoja na Halima Mdee, Ester Bulaya na Ester Matiko. Wabunge hao 19 wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa CHADEMA Bawacha Halima Mdee walifukuzwa wanachama Novemba 2020 baada ya kwenda bungeni Dodoma kuapishwa bila idhini ya chama hicho. Hata baada ya kukata rufaa kupinga uamuzi wa kamati kuu Novemba 27, 2020, chama hicho kiliitupa rufaa yao kupitia kikao cha baraza la chama hicho kilichoketi Mei 11, 2022 mbele, na hatimaye waliamua kufungua kesi mahakama kuu. Akizungumza hii leo wakati kesi hiyo ilipoitwa, wakili wa wajibu maombi Hekima Mwasipu amesema kesi hiyo ilipaswa kuendelea kwa mbunge wa viti maalum Jessica Kishoa, lakini kwa upande wao wamefunga. Wakili Mwasipu ameeleza kuwa baada ya kutafakari kwa kina na kushauriana na bodi ya wadhamini ya CHADEMA, hawatakuwa na maswali ya dodoso tena kwa mleta maombi Halima Mdee, Ester Bulaya na Ester Matiko. Kwa upande wake, wakili wa waleta maombi Epilinga Panya ameeleza mahakama kuwa kwa kuwa hawana pingamizi na hoja zilishatolewa na wajibu maombi ya kufunga dodoso. Kesi hiyo ilitarajiwa kuendelea katika hatua ya mahojiano Machi 9 na Machi 10, ambapo mawakili wa waleta maombi wameomba baadhi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini kufika mahakamani kwa ajili ya kuhojiwa.
Ni Kilatu, mimi ni mmoja ya mawakili ambao tunawasimamia Mheshimiwa Halima James Mdee pamoja na wabunge wengine 19 ambao wapo kwenye kesi nambari 36 ya mwaka 2022. Kesi hii ilikuwa imepangwa leo kuendelea na dodoso, ambapo Mheshimiwa Jessica Kishoa alitakiwa aendelee kuhojiwa na mawakili wa CHADEMA, lakini tulipofika mahakamani ilitokea sintofahamu kwa sababu ikaonekana wakili Kibatala ambao ndio wakili kiongozi kwenye jopo lao alionekana amesafiri kwa ajili ya majukumu mengine. Sasa ni jambo ambalo lileta utata kidogo, kwa sababu utakumbuka kwamba CHADEMA wana mawakili zaidi ya 6 ambao wanaiwakilisha kesi hii. Kwa jaji katika mazingira hayo alijaribu kutoa nafasi kwamba wakatafakari, kwa sababu tuwezi kuahirisha kesi kwa sababu ni mtu mmoja tu hayupo, wakati mawakili wengine watano bado wapo. Kwa hiyo ikalazimika hawa mawakili wengine waliopo ambao ni wakili Hekima Mwasipu atafutwe, akafika mahakamani, na baada ya kufika mahakamani akawa amefanya mashauriano na mawakili wenzake. Mwisho wa siku wameamua kuondoa lile ombi lao la mara ya kwanza la kuendelea kwa hoji Jessica Kishoa, lakini baadaye pia akaleta hoja ya kuondoa ile hoja yao au ombi la awali la kumhoji Mheshimiwa Halima James Mdee pamoja na Bulaya pamoja na Ester Matiko. Kwa minajili hiyo sasa utaratibu ambao umepangwa, kesi itaendelea tena tarehe 9 Alhamisi pamoja na Ijumaa, ambapo upande sasa wa mawakili wa Halima James Mdee na wenzake tutaendelea kuwahoji bodi ya wadhamini ya CHADEMA ambao wapo 7, lakini kwa siku ya Alhamisi tunaanza na wawili kwa maana ya Profesa Xavier Lwaitama pamoja na Ruth Mollel. Kwa hiyo hayo ndio maagizo ya mahakama, na baada hapo maelekezo zaidi yatatolewa na mahakama kwa ajili ya hatua zingine ambazo zitaendelea hapo baadaye.
Kwa nini unadhani wamewaondoa kina Halima wakati ni watu muhimu sana katika hii kesi, hata jinsi ilivyokuwa formulated, au ndo walikuwa waleta mambo ya kwanza?
Mimi nafikiri hata ukiangalia kwa namna walivyopanga jinsi ya kuhoji, unakuta walianza na watu fulani lakini wakaacha manguli fulani. Kwa hiyo kisiasa inawezekana wameangalia kwamba kumuita mtu kama Halima James Mdee, Mheshimiwa Matiko, Mheshimiwa Bulaya, pengine wamegundua isingewasaidia kwenye kesi yao, labda ingeweka mahali ambapo ni pagumu zaidi. Ndio maana wameona busara waweze kuwaondoa wasiendelee kuwahoji watu hao. Sisi mwenendo mpaka hapo unaenda, tunaona unaenda vizuri kabisa. Mheshimiwa Jaji amekuwa fair, anatuongoza vizuri. Kwa hiyo tunaamini haki inaenda kutendeka vizuri, na sisi tutatoa ushirikiano kwenye mahakama kuhakikisha kesi inaenda kwa wakati, pasiwe na ucheleweshaji. Zile hisia ambazo watu wamekuwa wakizitoa nafikiri labda kesi inachelewesha, watashuhudia kwamba kesi itaenda kwa wakati vizuri, kwa sababu kila itakapokuwa imepangwa na mahakama tutahakikisha tunatekeleza maagizo ya mahakama ili kesi iweze kumalizika Kwa jinsi ambapo busara ya mahakama itakuwa imeelekeza.
Kwa nini bodi ya wadhamini?
Bodi ya wadhamini kwa sababu ndio ambao waliapa viapo. Kwa vile viapo, kwa sababu CHADEMA ni taasisi. Sasa taasisi haiwezi ikaapa. Kwa hiyo hapa ni wale bodi ya wadhamini. Sasa kwenye viapo kuna mambo ambayo tunafikiri nataka tu tuwahoji ili waweze kutoa ufafanuzi ili tuweze kujiridhisha kwenye hoja mbalimbali, ndio maana tumewaita hao wadhamini.
Labda wadhamini wengine ni wakina nani tofauti na huyo Lwaitama na
Wadhamini wengine yupo Maulida Anacom pamoja na wengine ambao siwezi kukumbuka wote majina haraka haraka, lakini wapo jumla 7.
Leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa kwa maana ya maswali ya dodoso kwa upande wa mjibu maombi namba moja, kwa maana ya bodi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ilitakiwa iendelee kuwahoji baadhi ya waleta maombi, na leo ilikuwa ni zamu ya Jessica Kishoa ambaye kimsingi baada ya kufika mahakamani kwa upande wetu tukaona hatuna maswali ya ziada kwa sababu maswali mengi yameshajibu wengine ambao walishaitwa kwenye maswali hayo ya dodoso. Kwa hiyo kwa upande wa mjibu maombi namba moja, kwa maana bodi ya udhamini ya CHADEMA, tumefunga zoezi zima la maswali ya dodoso kwa upande wa Halima James Mdee, upande wa Ester Bulaya na upande wa Ester Matiko ambao walikuwa wamebaki kwa ajili ya kuweza kuja mahakamani na kuwahoji baadhi ya maswali ambayo kwetu tulikuwa ni ya msingi katika kujenga kesi hii. Naam.
Sisi tunajiuliza, Halima Mdee, Ester Bulaya, Ester Matiko ni viongozi waandamizi na waliokuwa ndani ya kamati kuu ya CHADEMA ambayo inaendesha mchakato mzima wa masuala ya viti maalum na ni watu muhimu sana katika hii kesi.
Naam. Naam.
Kwa nini nyinyi mmekimbia kuwahoji?
Niseme kwamba hatujakimbia kuwahoji. Maswali yote ambayo tulikuwa tunategemea kuwahoji tayari yameshajibiwa na wale ambao tayari tumeshawahoji mahakamani. Kwa hiyo tukaona hatuna maswali ya nyongeza au ya ziada dhidi ya hao viongozi watatu ambao nasema walikuwa ni viongozi wa kamati kuu. Kwa kinachofuata ni kwamba upande wa mjibu waleta maombi nao wameomba mahakama tuwalete baadhi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini, ambapo wameomba summons kwa Dr. Professor Azaveli Lwaitama na Luti Moleli. Hawa ni viongozi mojawapo wa wajumbe wa bodi ya wadhamini. Kwa hiyo wameomba mahakama waje mahakamani ili kuweza kuhojiwa maswali ya dodoso.
Mwenendo wa kesi ukoje?
Mwenendo wa kesi ni mzuri tu, tunaendelea vizuri hapa.
Wabunge hao akiwemo Halima Mdee ambaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa CHADEMA BAWACHA na wenzake 18 wamefungua shauri hilo Mahakama Kuu Masijala Kuu wakipinga kufukuzwa wanachama kwa utaratibu wa mapitio ya mahakama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.